Mrefu sana katika kukabiliana na matatizo ya sekta ya ardhi na hasa kero zilizokuwa zinawapata wananchi. Tumeshirikiana sana na viongozi wa wilaya na viongozi wa mkoa. Kero zimepungua sana kila wilaya za watu. Baadhi yenu mlikuwepo, hamkuwepo, lakini zilikuwa kero nyingi zinaonekana. Hakuna mtu ambaye atakuja mikoani kwetu hata kwa ziara nyingine, lakini ataguswa na kero za ardhi. Bado huku Mara bado kuna wengine tunawasikia sikia wanasababisha vikero hivi, lakini utendaji wenu sasa hivi umebadilika sana ukilinganisha na utendaji wa zamani ambao ilikuwa lazima mtu hawezi kumilikishwa mpaka atoe hela, hawezi kusainiwa mchoro wowote mpaka atoe hela. Siku hizi imepungua. Kwa hiyo tumejitahidi katika kipindi cha miaka 4 kusuluhisha migogoro ya watu na watu. Tumefanikiwa sana, kwa sababu hilo jambo Mheshimiwa Rais alituambia tufanye kwa bidii sana ili angalau kuwapa amani ya raia. Wananchi wengi walikuwa hawajisikii amani kama ardhi zao hazina amani ya kutosha. Sasa leo nimekuja kwa jibu jingine la mgogoro wa mwisho ambao ulikuwepo, mgogoro wa kiutawala, wa kimuundo. Tunajua tulikuwa tunafanya kazi huko kwenye halmashauri, tunapanga, tunapima, tunamilikisha. Lakini gharama za umilikishaji wetu ilikuwa ni kubwa sana kuliko gharama za msingi zilizotajwa na sheria kwa sababu ya mfumo wetu. Ilikuwa mtu wa Musoma hapa akipanga hata mabadiliko ya matumizi, ule mchoro wake lazima uende Simiyu ili ukapata idhini kwa mtu anaitwa mkuu wa idara ya mipango miji, yuko Simiyu. Haya, ikirudi aje tena kufanya revision, mtu wa upimaji na ramani surveyor, lazima kamchoro wako karudi Simiyu. Na wale Simiyu wanachukua muda wao, yani hawana haraka kwa sababu ni wakubwa, ni kanda. Haya, ikirudi tena afisa ardhi akiandika kahati kidogo hivi, jarada hili analipeleka Simiyu, halafu mnamwambia mtu mwenye hati aifate Simiyu. Haiwezekani, gharama hizi ni kubwa sana. Yani mtu kishalipa kadunduliza, tena anarasimisha hapa Musoma, amedunduliza hela zote, amelipia mchango wa urasimishaji 150,000, amelipia gharama za ramani, amelipia gharama za upimaji, amelipia kodi ya ardhi, sijui amelipa nini. Halafu tena umwambie alipe na nauli, akalipe na guest house kusubiri hati Simiyu. Hatukujua hilo jambo limetuchelewesha sana. Limeudhi watu wengi, lakini hawawezi kusema kwa sababu wanafikiri liko ndani ya sheria ya serikali. Kwa leo rasmi nimekuja hapa kwa jambo moja, kwamba hii kero ya mwisho ya kimfumo nataka niiondoe leo. Nataka kurudisha masjala ya hati ya Simiyu ya mkoa Mara ibaki hapa Mara. Hapa. Nataka rekodi zote zinazohusiana na upimaji, upangaji, historia yote ya kamishna iliyopo kule Simiyu iliyowahi kumilikisha faili lolote kabla ya uhuru na baada ya uhuru zitakuja hapa. Hakuna safari ya afisa ardhi ndani ya mkoa huu itakwenda tena nje ya mkoa huu. Nataka msajili wa hati aje hapa, na bahati nzuri wameshateua. Kamishna msaidizi wa ardhi wa kanda wa mkoa huu atateuliwa, atakuja hapa. Na sijui kwa nini hakuja. Sio yule wa Simiyu, wa hapa.
Anatoka Lindi, naona daraja limekatika.
Daraja limekatika. Kwani hakuna ndege? Waziri anawahi alafu yeye hawai. Lakini kuna kamishna msaidizi ameteuliwa atakayesimamia ofisi hii hapa. Halafu na wasaidizi wake wengi. Najua rafiki yangu mwenye miwani moja ya mtu ambaye anahamia mkoani hapa. Wewe hapo unanichungulia. Wewe utakuja hapa mkoani. Ukujua nakupa siri wewe mmoja tu. Kuja mkoani hapa. Kuja kuimarisha ofisi ya mkoa. Of course ni kanda, lakini kanda hii ya safari hii ni ya mkoa mmoja. Ni ofisi ya Wizara ya Ardhi, lakini itakayosimamia masuala yote ya mkoa wa Mara. Tutakuwa na fani zote, tumehamisha watu kama 15 wa kuanzisha hii ofisi. Tutakuwa na valuers, watu wa mipango miji, tutakuwa na surveyors, tutakuwa maafisa ardhi, ofisi ya msajili, tutaleta na mwanasheria na watu wa IT na kila kitu. Tunataka hati zote zianzie na kuishia mkoa wa Mara, haziwezi kwenda nje hapo. Na wale watu wote maafisa mipango miji, kwa utaratibu wenu mlikuwa mnachukua mchoro wenu mnaoleta hapa kwa rasi, halafu kutoka kwa rasi unaenda kwa kanda. Hii ngazi ya rasi inakufa leo, kwa sababu hata nyinyi mliopo hapa kwa rasi na watawanya kuanzia leo. Hatutakuwa na ngazi ya rasi kwenye muundo wetu. Sisi muundo wetu unaanzia wilayani kwenda kwenye mkoa wa ardhi, full stop. Basi.
Kwa hiyo wale wote watakaokuwa kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa hapa Mara ndio hao hao watatumika kama ndio washauri wa sekta ya ardhi ndani ya mkoa. Hatuwezi kuwa na watu hapa wanamshauri mkuu wa mkoa halafu wengine wanafanya kazi kule physical. Kwa hiyo ile ofisi tutakayoanzisha hapa itakuwa na wataalamu wa ngazi zote ndani ya mkoa. Hao ndio itakuwa mamlaka ya mwisho kwa masuala ya ardhi. Hakuna jambo moja lolote litakaloulizwa Dodoma. Hakuna jambo la kuuliza Dar es Salaam wala Dodoma. Kama ni watu wa sekta ya mipango miji watakao kuwemo kwenye hiyo ofisi ya mkoa, watashauriana, watapitisha huo mchoro wao wenyewe. Kama ni watu wa sekta ya ardhi, hati watasaini wao, watapitisha wao, itakwisha na mihuri watagonga hapo hapo. Kama ni wasajili, watasajili hapo hapo na masjala itakuwa hiyo hiyo. Na nataka na nimeagiza naagiza na hapa, msajili atakayeteuliwa hapa ni marufuku kwa mwananchi hata wa Tarime kuja kuchukua hati hapa. Kutakuwa na ratiba ya msajili atakuja kutolea hati. Nataka mwananchi akilipia hati Rorya, hati achukulie Rorya. Akilipia hati Tarime, afate hati pale pale Tarime, asije Musoma. Kwa hiyo kazi ya umilikishaji itafanyika kule kule watu walikomilikishwa. Siku ya kukabidhi hati ni msajili atakuja, tutawapa magari wote. Kila mkoa tutaleta gari. Tunataka msajili hapa atoke. Na kwa sababu kila mmilikaji sasa hivi ana namba ya simu na kuna kitambulisho cha NIDA, tunataka apigiwe simu mwananchi tarehe 5 tunakuja Tarime, anakuja pale Tarime chini ya maofisa waliomilikisha wanashuhudia. Hii habari ya kupeana na mwananchi hati kimya kimya huku wakati wale waliomilikisha na kule wilayani hakuna taarifa kama nani kachukua hati. Ukienda leo kwenye mafaili ya kila wilaya zilizomilikisha hawana taarifa juu ya watu waliochukua hati, kwa sababu wananchi wakichukua hati wale wasajili kule kwenye kanda hawarudishi taarifa kule kwenye halmashauri zilizotoka hati. Kwa hiyo unakuta mafaili historia haifungwi. Unakuta faili kana kwamba afisa ardhi wa wilaya ile hajawahi kumilikisha, wakati ameshamilikisha yule na mtu ametoweka huko, hana sababu ya kurudi. Kwa hiyo hati zitatolewa chini ya usimamizi wa msajili, lakini mbele ya macho ya maafisa ardhi walioidhinisha zile hati ndani ya wilaya. Kwa hiyo ni watu wa mkoani hapa watakuwa wanakuja kumilikisha na kusajili hati kule kwenye wilaya. Nyinyi mkishazileta maafisa wa wilaya mkazidampu hapa mkoani, kazi imekwisha. Hakuna tena mwananchi kuja hapa mkoani. Kasi ya umilikishaji kama hamjui imepungua kwa sababu ya hii kero kubwa. Watu wanaogopa kwenda kufuata hati, hawataki kwa sababu ni gharama kubwa sana. Na ndio maana mtu anaweza akapimiwa kabisa ukamwekea na mawe, unamwambia njoo uchukue hati, anajua leo nitaingia kwenye ule mtego.
Nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.